Pesa wa kuandikwa kwenye listi yenu. Moja kati ya ombi kubwa ambalo ninahisi mimi mwenyewe ninalo na ambalo watu wote Marekani nzima wanalo hata kama hawajaongea. Pesa zikikongolewa, tuambiwe moja, imepatikana ngapi; mbili, tumetumikisha ngapi; tatu, imebaki ngapi, na itakayobaki itatumika kwa nini. Lakini kikubwa zaidi, tukio lingine likitokea, tuambiwe hapana, tulikuwa tunatangulia na pesa hii. Kwa ile pesa tumetoa pesa fulani, tuwezeshe basi tufikie lengo fulani. Watu kabla ya kuambia watu mchangize pesa ya hivi, lazima tuambiwe gharama itakayotumika. Mfano, lengo letu tunaombwa dola 10,000. Hapa natoa tu ni mfano, inaweza ikawa hata zaidi ya hapo ama chini ya hapo. Mfano, tunaambiwa lengo letu tunataka tufikie kudala 10,000. Mfano, unapiga hesabu 10,000, tuna familia ngapi? Kila familia itoe ngapi? Hivyo ndivyo pesa inavyochangizwaga. Sio tu hiki kila msiba ukija ni 100 watu wanatoa, hapana. Na zipo mpaka siri zingine wanatoa 200. Kweli? Hapana, mimi ni si. Pesa inapochangizwa, moja ni kwa nini tunachanga. Hebu ni sijasoma sana. Mimi sijasoma sana, lakini kuna vitu hivi muhimu. Pointi ya kwanza, sheria ya kuchangiza pesa ni hii. Hebu niwe hapa hadi najiandikia mimi mwenyewe. Sheria ya kuchangiza pesa. Moja, kwa nini tunachanga pesa? Kwa nini tunachanga pesa? Mfano hapa ni msiba ama chochote kile. Tunahitaji ngapi? Mbili, pointi ya pili. Tunahitaji ngapi? Yaani msiba huu utatugharimu ngapi? Mfano 10,000 ya dala. Swali la tatu la kujiuliza, tuna watu wangapi? Ama tuna familia zetu ngapi za Wabembe? Mnaweza kweli mkamanage, kwa sababu sisi siri ya Louisville tusitoi zote, basi tuambie watu wetu mfano watoe dola 30 30 ili wenzetu wa siri zingine watusaidie hiyo rest. Baadaye ukiona unahitaji 10,000, hapo utahitaji tu familia moja ama familia 200 tu zitoe hiyo pesa na ienee. Mnaweza kweli mkapitisha kwa sababu ya gharama zingine ambazo hazijulikani. Lakini tunahitaji 10,000, yani ni familia 200 kwa gharama ya kila familia 100 100. Sasa hii tuki break down hizi familia 200 na tuko zaidi ya familia nyingi za kutoka nje. Tukija kupiga hesabu kila familia hata dola 30 kwa msiba inawezekana kugharamika na kuwezesha msiba na kulisha na watu, na mtu akazikwa vizuri kwa heshima. Pointi ya nne ni gharama tumeitumia hiyo. Tulipata ngapi? Tulitumikisha ngapi? Tumetumikisha 10,000, mfano tulipata 15, tulitumikisha 10,000. Hii 5 imebaki. Iko wapi? Je, iwekwe kwenye kesi. Msiba mwingine ukija, wapendwa, tulibaki na 5,000 kwenye msiba ambao ulipita. Tunahitaji 15, tunahitaji 5, tunahitaji 10,000 nyingine ya kuenezea hii gharama. Unakuta mnaishi kwa watu, mnaishi na watu kwa amani na tunaelewana. Ila nyie ujanja wenu mnaofanyaga, amnaga muda wa kuleta, mnasemaga tu, mnatuma tu kilisti pale, mfano viwatu 200, viwatu wangapi wameposti. Hizi ndio pesa ambazo tumetoa, fulani ametoa, Vumilia Hussein ametoa, Ulimwengu Milenga ametoa, Uwezo Milenga ametoa, Marco Milenga ametoa, Chochi Milenga ametoa, huyu ametoa. Okay, hatujui hesabu mmepata ngapi. Tumewekwa viongozi kwa sababu tuichukue mizigo ya watu, wala sio kwa sababu tuwe mizigo kwa watu. Na kiongozi yeyote mwenye sifa mbaya lazima aondolewe kwenye uongozi. Nashauri kama mtu wa Mungu, hakuna mtu ambaye alikuja kuwa kiongozi ambaye alikuwa na tabia chafu. Na hata ambao waliwekwa kuwa viongozi walipoenda vibaya na sheria na tamaduni ya utu na Mungu, Mungu mwenyewe aliwatoa kwenye uongozi. Sauli alipokuwa mfalme akaanza kuishi kinyume na sheria ya Mungu. Samueli alithubutu kumsihi Mungu. Mungu akamuuliza, kwa nini unanililia kwa ajili ya Sauli? Kama mimi nikimkataa, kwani kuna shida gani? Nasi. Najua nimeongea mengi. Ningetamani tuwe na uongozi ambao utakuwa na future mbele.
Uongozi ambao una future mbele. Tufanye nini kwa ajili ya kuyafanya maisha ya Wabembe yawe mepesi Marekani? Sawa. Mimi niombe. Najua mmewacha watu wa Mungu nyuma. Watu wa Mungu wakiongelea vya Wabembe wameongelea kama ndio mnachoita siasa. Lakini kwa taarifa yako, wote ambao walifanya kazi na Mungu hapo zamani, wote walihusika katika siasa. Kwani ufalme ni nini kama sio siasa? Daudi alikuwa mfalme, Sulemani mfalme. Kulikuwa ufalme na unabii. Sasa niombe. Mimi ningetamani kazi ya kwanza ya uongozi wawaongoze watu kutenda wema. Yaani hapo ndipo mtu ambaye atakayefanikiwa, ili mtu aende vizuri. Hebu nikutafute hiki kwenye kitabu gani? Cha Danieli nadhani. Danieli 12:3. Anasema, na walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama theluji milele na milele. Ambapo ukiwa kiongozi, usiongoze watu kuchangiza michango, ongoza watu kutenda wema. Watoto wenu tumeanza kunywa mipombe, bangi, tunasuka nywele wanaume, tunavaa nusu uchi, mabinti ambayo haikuwa kawaida. Nyarugusu pale hakuna mbali alivaa nusu uchi. Nimesema kuishi Marekani muda mrefu haitokufanya ugeuke kuwa Marekani. Kigogo hata kikae miaka baharini akigeuke kuwa mamba. Wana wa Israeli walikaa miaka kama 400 Misri, lakini hawakugeuka kuwa wa Misri. Baki na asili yako. Shida ni viongozi wamekufa na mmewaacha watu wa Mungu nyuma. Hata hao wawili watatu ambao mko nao kwenye uongozi mnawaita watu wa Mungu, ni wale wale watumishi ambao wamesema kwenye Isaya kwamba mbwa bubu hawana nguvu ya kuongea chochote, kwa sababu mnashirikiana nyote katika wizi ambao mnaofanya. Hii sauti ya mtu aliyetoka nyikani anasema, tengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.